Imekuwa mzito sana. Nataka kutangaza damu ya Yesu kwa maisha yako. Wewe ulikuwa umefika mwisho. Nataka ukimbie hapa mbele. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Kama uko hapo kimbia hapa mbele. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God? Nikuwe na asha ambao mnakuwa chap chap, mnakuwa vizuri. Nimesema watu wakuja hapa mbele, na uliona sana niliombea watu hapa mbele. Leo nikikushukisha kwa hii madhabahu, usipande hapa tena. Sitaki hiyo mchezo. Kimbia hapa mbele, nataka kuomba pamoja na wewe. Kuna vitu umekuwa ukipitia sana katika maisha yako na imekuwa na machungu sana. Ni wewe ninaombea, kimbia hapa mbele. Nikianza kuomba hapana kuja. Nikianza kuomba hapana kuja. Kuja hapa mbele. Vitu imekuwa ikiumiza maisha yako, kuja hapa mbele. Nikishaanza kuomba mtu asipande hapa juu. Sasa hivi naitana kuja. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Kimbia, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Holy, holy. Kuja hapa mbele, ni wewe nataka omba na wewe. Are you God Almighty? What is the Lord? What is the Lord? You are holy. Kuna kitu ulipitia lakini moyo wako haujapona. Bado uko na vidonda. Kuja hapa niombe na wewe. Naongea kuhusu maumivu ya moyo. Maumivu ya moyo, maumivu ya mawazo. Hiyo ndio vitu naongea kuhusu. Kuja hapa. Ni ya kitambo na bado inakusumbua sasa hivi. Hizo ndio vitu naongea kuhusu. Our God Almighty, what is the Lord? What is the Lord? You are holy. Bado inasumbua mawazo yako na bado inaumiza moyo wako. Kuja niombe na wewe hiyo. Hii damu iliyomwagika inaenda achilia uponyaji sasa hivi. Kuja. Kuja. Haya, nikishaanza omba usikuja hapa. Ukiwa kwa kiti hapo unaweza anza kuomba. Tuinue mikono yetu juu tuanze kuomba. Rabashanda rakabaria zikarababushala rakabababazanda rabarabarabazai rikribirizeketere kasola kasaria bashende ketereke bezeria rikrabababu shala barabazanda rikrababazeketerebe. Alipofika kuomba Kristo Yesu alikuwa anaomba kikombe kiondolewe, lakini Bwana akamtia nguvu. Ninaamini utiwe nguvu na ninaamini uponyaji wa moyo wako katika jina la Yesu. Vile alitoka katika mlima wa maombi, alitoka akiwa sawa, alitoka na nguvu. Unaposhuka kwa hii madhabahu, unashuka na nguvu, unashuka na nguvu, utiwe nguvu katika jina la Yesu. Yeah. Akatalabarusa katarabaza rikrabababa shandarabazuri ribabo shandarabaziri katarabazanda rikatarababa shalabarabazai ikatarababa. Natangaza uponyaji.
Na mawazo. Pokea uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa moyo na mawazo. Yes. Yes. Uponyaji wa moyo na mawazo. Nasema uponyaji wa moyo na mawazo. Natangaza uponyaji wa moyo na mawazo. Ndio hiyo ninaachilia uponyaji wa moyo na mawazo. Pokea kila maumivu, kila maumivu. Yes. Huyu moyo umejawa vidonda. Shekatalaba. Yes. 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 Uponyaji inaendelea wa moyo. Ndio. Ndio. Yes. Imesumbua sana. Bwana akuponye leo. Yes. Bwana akuponye leo. Yes. Iendelee uponyaji. Natangaza uponyaji wa moyo. Moyo. Ponya Baba, ponya moyo Baba. Shakala barabazana. Yes. Ikatalabashandarabarabazana. Uponyaji wa moyo wako. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji wa moyo wako. Natangaza uponyaji wa moyo wako na mawazo. Uponyaji wa moyo na mawazo. Haya, tusonge, tusonge. Arabashanda, rabashanda, yeah.
Pastor Sigani amekaa kwa kamera.
Yes. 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 Itoke yote. Yes. Hii moyo inafunguliwa leo. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio inaponya, moyo inaponya. Yesu anaponya moyo wako. Yesu anaponya mawazo yako. Imekuumiza sana. Yes. Lakini Yesu anaponya. Pokea uponyaji. Healing. Yes. Yes. Asante Yesu. Yes. Wekwa huru kabisa. Wekwa huru kabisa. Wekwa huru kabisa. Wekwa huru kabisa. Unapona msichana yangu. Unapona leo. Operation inaendelea. Yes.
Kila uzito wa moyo, moyo huu unawekwa huru, ukuwe mwepesi. Arabashanda, arabashanda, arabashanda. Uponyaji wa moyo. Yesu anafanya uponyaji wa moyo wako dada yangu. Asante Yesu. Hapa juu utashuka na uponyaji wa moyo wako. Kila uzito, kila machungu, natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, ponya moyo, hii mawazo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakuweka huru. Karabashanda, karabashanda, rabazanda, rabazanda. Kila machungu, kila maumivu ya moyo, naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Nafungua hii moyo. Nafungua hii moyo. Nafungua hii moyo. Nafungua. Naweka huru. Kwa jina la Yesu. Iko mwingine? Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji ya maisha ya wapendwa hawa na mioyo yao. Asante kwa amani ambayo umewapa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Ningepata watu wawili watatu wa kutoa ushuhuda ambao tuliomba pamoja na wao Jumapili iliyopita. Tafadhali kuja hapa mbele. Tunaweza shuka, na kama uko na ushuhuda utabaki hapa. Tuelezee vile Bwana amefanya. Na kama uko huko chini tuliomba na wewe, tafadhali njoo hapa juu tutoe ushuhuda, tuseme kenye Yesu amefanya. Nimeeleweka vile nimesema? Nataka nikupatie nafasi ya kutoa ushuhuda. Tuliomba na wewe Sunday. Wale niliombea Sunday shida ya mgongo wasimame juu wote. Nilikuombea Jumapili shida ya mgongo, simama juu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Nilikuombea Jumapili shida ya mgongo. Sisi nakuona na umekaa chini. Na niliombea wewe. Kama unaona aibu kaa chini, rudi kaa chini, rudi kaa chini. Unaona aibu, rudi kaa chini. Wale wenye walisimama peke yao ni watatu. Tafadhali. Imepona ama bado shida iko? Imepona? Kuja, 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 kuja mtutolee ushuhuda. Kuja, kuja, kuja mtutolee ushuhuda. Na wale niliombea shida ya tumbo. Sikulazimishi utoe ushuhuda. Tumbo ni yako. Wale niliombea shida ya tumbo na Mungu amekuponya, kuja. Kuja utoe ushuhuda, kuja utoe ushuhuda. Niliombea tumbo na niliombea mgongo. Kuja kama uko hapa. Mpaka uone watu wanatoka ndio utoke. Kuja, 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 kuja. Ni vizuri kutoa ushuhuda, ni mzuri. Na nilisema ni mzuri, sitaombea watu alafu tunanyamaza. Ni mzuri tunaombea watu na wanatoa ushuhuda. Niliombea shida ya mgongo na Niliombea shida ya tumbo na niliombea watu wa kusumbuliwa na kifo. So kama ulikuwa na fear ya kifo na tangu Sunday hiyo kitu hakuna, please kuja utuambie. Ulikuwa unaota ndoto za vifo kuanzia Jumapili hiyo kitu imepotea. Kuja tutolee ushuhuda kuhusiana na hiyo line. Ulikuwa unaota, pigia Yesu makofi. Ulikuwa unaota na jeneza, unaota na kifo, ulikuwa na uoga ya kifo. Kuja hapa. Haya, tupate kipaza sauti. Alafu usiongee mrefu, masaa yetu imeenda. Utuelezee tu vile kulikuwa na vile kuko, alafu Mungu atukuzwe. Sogea hapa mbele.
Bwana asifiwe.
Sauti.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Haya.
Bwana asifiwe. Kwa majina watu wanijue, naitwa Helen Oko. Nimekuwa na shida ya kifo, nimekuwa na shida ya kuota mandoto. Ninaota naona majeneza ikiwa karibu na mimi, wenye waliokufa. Sasa zingine najiota niko kaburi. Lakini tangu Sunday pastor aniombea, nimepata nguvu. Na hiyo siku Sunday nililala mpaka nikajisahau. Nilisuka tumefika saa 1 na kitu, na huwa silalagi mpaka hiyo time. Sasa nashukuru Mungu na nimepona, nasikia niko huru na tena niko nyepesi kabisa, na Mungu awabariki. Asanteni.
Amen. Tupige Yesu makofi. Iko mic kama ingine? Iko? Amen. Amen. Tuendelee kijana, uliomba kwa sababu ya nini?
Mgongo.
Mgongo.
Ilikuwa inafika saa za lunch time naanza kusikia mgongo ni chungu.
Ukiwa shule lunch time.
Yeah. Lakini kutoka Sunday sijakuwa nikisikia mgongo.
Imesumbua kabisa.
Yeah.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Tulikuombea juu ya nini?
Tumbo na mgongo.
Tumbo na mgongo. Sasa kukoje?
Nashukuru Mungu, saizi shida ya mgongo sina. Nilikuwa nikilala naumwa mgongo sana, nikifanya chochote nasikia mgongo inakatika.
Ni nini ulikuwa ukifanya unasikia mgongo inakatika?
Nikiwa nafanya kazi ya nyumba nasikia mgongo si yangu. Hata kwa kitanda nikilala nasikia kuna vitu zinanifinya mgongo, lakini saizi nimewachiliwa, niko sawa. Shida tu ni tumbo ndio haijawachilia, bado nimefungana.
Tumbo ndio bado, lakini mgongo iko sawa. Amen. Tupige Yesu makofi kwa sababu ya mgongo. Ehe. Tumbo imebaki wapi? Baki hapa tu, tutaombea hiyo tumbo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen.
Kwa majina ni Judith Mutethia. Mimi nilikuwa na shida ya mguu na tumbo na mgongo. Mimi ndio nikitoka hapa mguu yangu ilikuwa imefura, lakini leo tangu nikitoka hapo hiyo siku nilikuwa nimepona mguu kabisa.
Amen.
Sijawahi umwa tena na hiyo mguu. Ilikuwa inafura, ilikuwa kila saa inafura.
Kwa jina la Yesu.
Nikiangalia ninaona imefura. Alafu ni chungu sana, lakini hiyo siku nikishuka hapa nilikuwa nimepona kabisa.
So tangia Jumapili haijauma tena. Tangia Jumapili mguu haijasumbua.
Mguu haijauma tena, haijafura.
Amen, amen. Patie Yesu makofi mazuri. Tumbo
Tumbo pia haijauma, ile imebaki tu ni mgongo penye uliniombea.
ilikuwa nasumbua.
Mgongo imepanda mpaka hapa sasa, ni kutoka chini mpaka hapa.
Oh, ilikuwa chini kahama juu.
Imeinama. Yeah.
Oh, sawa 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 sawa. Sasa tuitoe juu tuende wapi? Itoke kabisa. Haya, tuombe pamoja na wao. Amen. Angalia pande hii, inua mikono yako juu. Funga macho. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekuamrisha hata kwa mgongo utatoka. Hatukukutoa chini uende juu, tulikutoa utoke kabisa. Haya, toka kabisa uende. Toka kabisa uende. Toka, achilia mgongo kabisa. Kabisa. Kabisa toka. Kabisa toka. Fanya hivyo, fanya hivyo vile nimesema. Fanya hivyo. Na kuamrisha hakuna amani kwa mgongo mzima. Hamtamzuilia kufanya kazi. Hamtamzuilia kufanya kazi. Chomeka kwa hiyo mgongo. Chomeka kwa hiyo mgongo, chomeka hiyo mgongo, ijae moto. Ijae moto. Ijae moto. Ijae moto. Ijae moto. Ijae moto kabisa. Iwake kabisa. Iwake kabisa. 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 Haya, ninakutoa kabisa kwa hiyo mgongo.
Natangaza uponyaji ya mgongo yako kuanzia sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Simama hapo kando uangalie, simama hapo kando uangalie. Umesema mgongo ni tumbo gani imebaki? Tumbo ndio imebaki. Amen. Weka mkono juu, funga macho kwa jina la Yesu. Ninaongelesha tumbo hii kwa jina la Yesu. Aya, toka kwa tumbo. Toka. Toka kwa tumbo. Natangaza nguvu za Mungu kwa tumbo hii. Kila uchungu, kila hali isiyokuwa sawa kwa jina la Yesu. Ninafungua tumbo lako kabisa. Ninafungua sasa hivi. Funguka. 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 Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Chukua microphone tuelezee vile hiyo mgongo iko. Umepima vizuri? Unielezee exactly vile iko. Kuja hapa. Amen. Ikoje sasa?
Saa hii iko sawa.
Iko sawa kabisa?
Juu tangu asubuhi nikija sijakuwa nikisimama, nimekuwa nimekaa pale mgongo ikiniuma mpaka hapa saa hii mimi naweza kaa hivi.
Oh. Okay. Hata unainama. Amen. So upigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Na leo tunakutenganisha na shida ya mgongo kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Nataka ufinye uangalie umepima vizuri.
Vile umekuwa ukiniguza, nilikuwa nasikia tumbo inarudi ndani.
Oh, nikigusa kichwa tumbo inarudi ndani.
Nilikuwa nasikia tumbo inarudi. Sasa nasikia si ile kawaida yenye niliambiwa unakuwaga nayo.
Hayuko vile ilikuwako, iko sawa kabisa.
Sasa
Amen, amen. Tunakutenganisha na shida ya tumbo na mgongo kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Niombee mtu wa mwisho alafu niondoke. Tuko na mtu mgonjwa katikati yetu. Tuko na mtu ambaye ni mgonjwa. Kama wewe ni mgonjwa kuja nikuombe. Kuja niombe na wewe alafu nimalize. Wewe ni mgonjwa, kuja niombe na wewe. Kuja niombe na wewe, ni mgonjwa. Na ngoje ukuje, maana nikianza kuomba hautaruhusiwa kupanda hapa juu. Haya basi, mtu asipande juu, acha tuombe na hawa. Katika jina la shida yako ni tumbo. Tumbo ndio inasumbua. Si nisaidiwe na microphone hiyo ingine. Si pastor, hiyo microphone ifanye kazi. Haya, nielezee shida yako nini? Ati
Nasikia tu mwili yote uchungu
mwili yote unasikia uchungu
kuanzia hapa hivi mpaka chini.
kuanzia hapa mpaka chini. Uchungu imeanza lini?
Tangu Wednesday nimeanza kusikia tu kama kichwa inaniuma.
Tangia Wednesday. Kichwa, alafu
Sasa ikalipuka tu hivi, ikakuwa tu kutoka side mpaka side nimepara tu hivi nyuma. Sasa nikasema isikie kama ile siku yenye nilikuwa ninakwambia nasikia vibaya, nikaenda hospitali sana, nikakuwa tu nadungwa sindano. Lakini tangu asubuhi venye niliingia pale nikasikia tu uchungu imezidi, nikaenda hivi nje nikanunua Panadol nikakunywa na nikakaa huko hivi. Lakini tangu asubuhi dadi nasikia uchungu kabisa kuanzia huku hivi mpaka chini.
Okay. Sawa sawa.
Mtoto ndiye amekuwa mgonjwa, amekuwa ametumia dawa type 2, lakini kifua bado analala kukohoa
Imeanza lini?
hii wiki.
Hii weekend imeanza. Okay.
Alafu mimi vile nilitoka kazi jana, kufika kwa nyumba miguu sikuweza kusimama na mikono kuwa mzito na ni uchungu.
Okay. Okay.
Ni homa na tonsils.
Ongea, ongea, ongea.
Homa na tonsils.
Homa na tonsils imeanza lini?
Imeanza hiyo wiki.
Imeanza hii wiki. Amen. Siunyoshe mkono hapa tuombee, alafu ikuwe sawa kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa tumbo penye nauma sana. Funga macho.
Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Umepona kwa jina la Yesu. So hata sasa mwili mzima umejaa uchungu, kuanzia kwa kichwa hapo nyuma mpaka chini. So connection iko hapa nyuma. Hii ni attack ya kazi, shambulizi ya kazi. Hii ni shambulizi ya kazi. Hii ni shambulizi ya kazi. Naiekelea mkono kuanzia kwa kichwa mpaka kwa mguu, hiyo uchungu yote itisapie. Toka! Toka. Toka kabisa. Uchungu yote ipotea sasa hivi. Potea. Toka, toka kwa mwili mzima. Toka kabisa, toka kabisa, toka kabisa. Toka kabisa. Ninafungua mwili na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nafungua mwili wako. Nafungua mwili wako. Hiyo uchungu yote disappear. Enda kabisa. Ataenda kazi, umesikia? Umesikia? Ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Ataenda kazi. Kuanzia saa hii atarudisha amani kwa hii mwili. Narudisha amani kwa hii mwili. Narudisha amani kwa hii mwili. Kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji ya hii mwili. Nafungua hiyo kifua. Nafungua hiyo kifua, nafungua kabisa. Kwa jina la Yesu. Haya, kanyaga miguu zako. Miguu zote mbili nilikuwa na shida ama ni moja? Zote mbili. Kanyaga hii na hii. Haya, unganisha hiyo ingine nyuma. Haya, moto ingie. Fire! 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 Nafungua hii miguu. Atafanya kazi tu. Usikuwe na wasiwasi, atafanya kazi. Usijali, atafanya kazi tu. Atafanya kazi. Nafungua hiyo miguu. Kuanzia saa hii itaenda kazi mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nasema tonsils na homa. Natangaza uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu. Na kufungua na ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Nasema weka mikono juu, pigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hisi bado nawaelekeza niombea watu wa mwisho. Haya, unaweza waruhusu waketi chini. Asanteni. Jumapili tunangojea ushuhuda wenu. Mungu awabariki sana. Na naongozwa kuombea watu wa mwisho na watu. Nataka kuombea watu ambao wako na vita ya kipesa. Vita ya kipesa. Umefika kiwango umeweza kuelewa unapigwa kipesa. Kipesa. Kuja hapa mbele. Vita ya pesa. Vita ya pesa. Kuja hapa mbele, unahisi kabisa napigwa vita ya pesa.
Ni wakose pesa. Roho ya Farao ukamwambia Musa, mtaenda lakini mali hamwendi nayo, vitu hamwendi nayo. Kila roho ya Farao ambaye imekuzuilia kwenda na vitu, unaenda kazi unatoka bure, unaenda kazi unatoka bure, unaenda kazi unatoka bure. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Napigana na hiyo roho inayopigana na wewe kipesa. Napigana na hiyo roho inayopigana na wewe kipesa. Napigana na hiyo roho inayopigana na wewe kipesa. Napigana nayo, napigana nayo. Farao, Farao, wana wa Israeli walifanya kazi miaka 430 na unataka watoke bure. Roho ya kufanya kazi lakini unatoka bure. Roho ya kufanya kazi lakini hauoni pesa, lakini hauoni pesa. Ninaiongelesha, ninaiongelesha wivu ya watu wengine, ni wivu iliachiliwa kwako, wakakuonea wivu ya kipesa. Wengine walisema hutakuwa na pesa, walisema hutakuwa na pesa. Ninaongea na wewe, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe. Haya, kamata moto sasa, chomeka moto, ijae kwa madhabahu hii, madhabahu ijae moto, ijae moto, ijae moto, ijae moto. Ninaachilia madhabahu moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia fire, fire. Nasema napigana na wewe, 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 napigana na wewe. Paka karabasanda, rekrabasanda, rekrabasanda. Napigana na wewe, achilia, achilia hizi pesa, achilia, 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 achilia hizi pesa, achilia hizi pesa, achilia, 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 achilia. Nafungua, nafungua pesa zako, nafungua, nafungua kila vita ya pesa, natangaza ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pesa, vita ya pesa, wivu, wivu kutoka ya watu, fire, fire, fire. Nafungua pesa zako, nafungua pesa zako, natangaza ushindi. Vile wamevamia pesa zako, ninawavamia, nawavamia. Kuna mtu alileta nguo mshone, sio kushona, alikuwa anashona. Huyu ndiye alileta vita. Ninafuata hiyo vita, ninafuata hiyo vita, ninafuata hiyo vita, napiga hiyo vita, nafungua pesa zako, nafungua pesa zako, nafungua pesa zako, nafungua pesa zako, nafungua, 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 nafungua vita ya kipesa, nafungua, nafungua. Ninaingilia hiyo vita sasa, ninaingilia hiyo vita sasa, ninaingilia hiyo vita sasa, ninaingilia hiyo vita sasa, ninaingilia hiyo vita sasa. Napigana hii vita, napigana hii vita, vile wamefanya na penya, ninaharibu, naachilia moto, nafungua pesa zako, nafungua, nafungua vita ya pesa, vita ya pesa. Uko na bidii, uko na bidii, uko na bidii. Nafungua pesa zako, nafungua, nafungua, naziachilie katika anga, naziachilie, naachilie, nazifungua. Mwenye anapiga nawe kifedha, natangaza hataweza. Na kufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita ya pesa, napigana hii vita.
Mipaka ya kwenyu utavunja. You limitation spirits. Come out. Come out. Toka. Toka. Limitation spirits. Toka. Nafungua hiyo kijana. Nafungua pesa zako. Nafungua pesa zako. Anzeni kuachilia. Anzeni kuachilia. Weave. Weave. Chomekeni. Hakuna amani hapa. Chomekeni. Hakuna amani hapa, chomeka. Nasema hakuna amani hapa, chomeka. Chomeka. Fire. Mkono yangu ijae moto. Mkono yangu igishe moto. Kupitia kwa mkono moto ingie kwa mwili, mwili, mwili. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Fire. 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 Achilia. Mwachilie, huyu anaenda zaidi. Huyu anaenda zaidi. Huyu anaenda zaidi. Unaenda zaidi. Huyu anaenda zaidi. Huyu anaenda zaidi. Huyu anaenda zaidi. Yes. Nafungua pesa zako. Nafungua maisha yako. Pesa zako zitakusaidia. Pesa zako zitakusaidia. Zitakusaidia. Mwenye alisema uende mahali unaenda. Nafungua. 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 Fire. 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 Weka angalie juu chini. Mtege chini, mtege chini. Mtege chini. Angalie juu. Weka alale chini akiwa ameangalia juu ndio ikuwe rahisi kumcontrol. Fire! Fire! Na kufungua mara ya kwanza, na kufungua mara ya pili, na mara ya tatu na kuweka huku. Haleluya, piga Yesu makofi mazuri. Nafungua pesa zako. Maisha ya kung'ang'ana na kifedha nafungua.
Kama inaweza pita kwa line ya TV juu.
Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Kila shambulizi ya kipesa, kila shambulizi ya kifedha, kila shambulizi ya kipesa kwa jina la Yesu. Nani sijaombea? Ninaachilia ukombozi mzito juu yako. Leo nawachoma na vitu yenu yote, nachoma kila kitu. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Fire! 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 Moto.
Wivu yote na mawazo yenu itafanya kazi kwa vijana. Nimekataa. Yes. Kwa jina la Yesu. El Shaddai, El Shaddai. Ninafungua mlango. Hiyo vita ya kipesa natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Mwachilie. Mtaachilia. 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 Achilia kabisa. Achilia. Chomeka. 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 Chomeka kabisa. Nasema fire. Chomeka kabisa. Napenya katika ulimwengu wa roho, nafungua. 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 Kila watu wanafanya kazi na wewe wanaokupiga kipesa, ninapiga hizo nguvu zao. Iko watu wanafanya na wakazi wako na shida na wewe, napiga hizo nguvu zao. Napiga na moto. Pesa zako zitakusaidia. Nazifungua. Nafungua mpaka position zako nafungua. Mpaka position nafungua. Na kurudisha kwa position yako. Na kupeleka, na kupeleka, na kufungua kwa jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako tumalize. Simama juu kila mmoja tumalize. Wale wako kwa madhabahu mnaweza shuka, wasaidieni washuke. Umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema maishani mwangu. Asante Bwana Yesu. Inua mikono tusema, Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo kwa moyo wangu nasema asante kwa uponyaji wa nafsi yangu na maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninakiri damu ya Yesu ya kuniwezesha kuendelea. Kwa jina la Yesu sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Unaweza keti chini, umebarikiwa sana mpaka hapo. Nataka tuingie tutoe sadaka alafu tuweze kumaliza ibada yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu. Tafadhali nisikilize. Nikikuombea ni vizuri utoe ushuhuda. Mnanisikiliza vile nasema? Mnanisikia vile nimesema? Mungu akikutendea tafadhali usinyamaze. Ni vizuri kukuja kusema nilikuwa mgonjwa nikaombewa na nimekuwa sawa. Ni baraka sana. Please, ni ya maana sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Tumeshukuru mtazamaji wangu kwa kuandamana pamoja na sisi.
Natumai umebarikiwa ukiwa nyumbani katika jina la Yesu. Nakukaribisha kwa ibada zetu za wiki na pia Jumapili za ukombozi. Tunakukaribisha katika jina la Yesu. Mungu anaponya na Mungu anafungua watu. Tumeona Mungu akifanya mambo mengi makubwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.